So topic yangu leo nitaongelea why Christians, how God disciplines his children. Bwana Yesu asifiwe. Vile Mungu anakosoa watoto wake. Now, tutafungua Hebrews chapter 12 because I thought it is good we understand ya kwamba Mungu huwa anakosoa watoto wake, na nitasoma from the English Standard Version na nitasonga na Kizungu. Mahali panahitaji kutafsiriwa nitatafsiriwa. Inasema, therefore, since we are surrounded by a great cloud of witnesses, let us lay aside every weight and the sin which so easily ensnares us. And let us run with endurance the race that is set before us, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. For the joy that was set before him, he endured the cross, despised the shame, and has sat at the right hand of the throne of God. For consider him who endured such hostility from sinners against himself, lest you become weary and discouraged in your souls. You have not yet resisted to bloodshed, striving against sin, and you have forgotten the exhortation which speaks to you as sons. My son, hivi ndio Mungu anasema, do not despise the chastening of the Lord, nor be discouraged when you are rebuked by him. For whom the Lord loves, he chastens and scourges. Nataka muangalie hiyo word inaitwa scourge. Scourge ni kucharaza, kugonga. Every son whom he receives. So inamaanisha each and every one of us. Amesema every son, na anatuonyesha the first son that he was scourged was Jesus, who is the author and finisher of our faith. And why was he scourged? Because the sins of the world were laid upon him. So God was disciplining him. So Mungu anatuambia kwamba as long as you are a son, he will discipline you. Hello? For whom the Lord loves, he chastens and scourges every son he receives. If you endure chastening, God deals with you as sons. For what is there whom a father does not chasten? Inaendelea inasema, but if you are without chastening, of which all have become partakers, again, every child of God has become a partaker of the chastening, then you are illegitimate and not sons. Furthermore, we have had human fathers who have corrected us, and we paid them respect. Shall we not more readily be in subjection to the Father of spirits and live? For they indeed for a few days chastened us and seemed best to them, but for our profit, that we may be partakers of his holiness. Maandiko yanatuambia kwamba nyinyi kama wazazi huwa mnawatandika, lakini tunaambiwa hautaishi kuwatandika, unawatandika kwa siku chache hadi wakomae, siku chache. Na tunaambiwa kama wewe mzazi uko na hekima ya kutosha ya kumcharaza mtoto, na tunaambiwa kwa siku chache kulingana na vile wewe unaona ndio vizuri. Bwana anatuuliza, si hata sisi tutafaidika wakati Mungu anatukosoa ili tuweze kuchukua utukufu na utakatifu wake. Now tunaambiwa, now no chastening seems to be joyful for the present, but painful. Nevertheless, afterward, it yields the peaceable fruit of righteousness to those who have been trained by it. So, Bwana akikuchapa kiboko, lazima ukuwe tayari kusomeshwa na hicho kiboko ndio uweze kuzalisha mazao ambayo inafaa. Bwana Yesu asifiwe. Inamalizia inasema, therefore strengthen your hands which hang down and the feeble knees, and make straight for your feet, so that the lame may not be dislocated, but rather healed. Pursue peace and holiness, without which no one will see the Lord. Na anatuambia kitu yenye inafanyanga Mungu achape watoto wengi wake ni nini? Looking carefully, lest anyone fall short of the grace of God, lest any root of bitterness springing up may cause trouble, and this has defiled many. He gives us another reason why he beats his children. Lest there be any fornicator Or profane person like Esau, who for one morsel of food sold his birthright. So anatuambia kuna yale mambo ambayo yanafanya Mungu achape watoto wake wengi. One is unforgiveness because of the root of bitterness. Two is fornication. Three is profanity. Inasema, for you know afterward when he wanted to inherit the blessing, he was rejected, for he found no place for repentance, though he sought it diligently with tears. Bwana Yesu asifiwe. So let me show you bado from scriptures ile kiboko Mungu anatumianga kucharaza watoto wake ili tuweze kuelewa. Kiboko moja Mungu anatumia ni magonjwa. Ninajua tulihubiriwa tukaambiwa Wakristo hawagonjekangi, lakini maandiko inatueleza si ati ni vile Mungu anataka mtu akuwe mgonjwa. Hello? Tufungue 1 Corinthians chapter 11. God doesn't want anybody sick, but at times anaitumia kama kiboko ili aweze kukurejesha. 1 Corinthians chapter 11 verse 28. Inasema, acha nianze 27. Therefore, whoever eats this bread or drinks this cup of the Lord in an unworthy manner will be guilty of the body and the blood of the Lord. So when you are guilty, what do you si unakosolewa? Maandiko inaendelea inasema, for he who eats and drinks in an unworthy manner eats and drinks judgment to himself, not discerning the Lord's body. For this reason, how does God judge this individual? You are weak and sick, and many of you sleep. For if we would judge ourselves, we would not be judged. But when we are judged, we are the same word, verse 32. We are corrected, we are chastened by the Lord, that we may not be condemned with the world. So tunaona how God chastens his children. One of the ways, and the major way, is sickness. Na si kwa sababu Mungu anataka kuweka sickness. Hata tunasoma katika kitabu cha Paulo akiandika Wakorintho, kuna huyu ndugu ambaye alikuwa analala na bibi ya baba yake. Si mnakumbuka hiyo maandiko? Paulo alisema roho ya Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, roho yangu ikiwa, nguvu za Yesu zikiwa na mkiwa mmekusanyika, patiane mwili wake kwa shetani ili aweze kuuharibu, ili aweze kuokolewa siku ya mwisho. Lakini Bwana anatuchapanga na hii kiboko kwa nini? Maandiko inatuambia tujiangalie. Tujiangalie, kwa sababu kama hii ndio kiboko Mungu anatumia, tukijiangalia na tukosoe yale mambo ambayo yanafanya Mungu atukosoe, hiyo ugonjwa itaondoka. Kwa sababu tunaambiwa hakuna kukosolewa kunafurahisha, kwa sababu kuna uchungu, lakini kunafanyika kwa muda hadi wewe urudishe. Tunaambiwa you make the path straight, yani utengeneze njia zako ziwe laini ili uweze kupona, si ndivyo maandiko imesema? So tunaambiwa ya kwamba njia moja Mungu anatumia. One, mmesikia wachungaji wa Mungu wengine walikufa prematurely. This is the cause of premature death among Christians. Kwa sababu tumeambiwa there are three things. One, weak, sick and many die. Sleep. Ili Mungu aweze kuhifadhi hukumu yao, wasihukumiwe na dunia, waende katika moto wa milele na milele, lakini Mungu aweze kuwaokoa siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. So hata ndio maana huo ndugu, tukisoma hiyo maandiko inasema ya kwamba you give his body to the devil to be destroyed that he may be saved in the Lord's day. Hebu tuangalie mtu mwingine anaitwa Job. Job alikuwa na dhambi kwa maisha yake, lakini hakuwa anajua. Si tumesoma hiyo maandiko? Na Mungu anatueleza ya kwamba alipokujia Job alimwambia simama imara kama mwanaume nikuulize maswali. Na baada ya Mungu kumuuliza maswali, Job akasema, kitabu cha Job kikienda kuisha, ya kwamba yeye ni mwenye dhambi. Na ni wakati ambapo alijua dhambi zake, hello, Na akatubu, ndio aliweza kupona. Praise the name of the living God. Mtu mwingine ni Daudi. Wakati alichukua Bathsheba na akamuua Uria, nabii wa Mungu alikuja akamletea mambo yalikuwa matatu ama manne, 3, ambayo Mungu alimwambia uchague. Praise the name of the living God. Uchague. Ingawaje alitubu, lakini uzuri alichukua moja akasema acha nianguke kwa mikono ya Mungu kwa sababu Mungu ni wa rehema nyingi. So wapendwa, kama Mkristo si makusudi ya Mungu mtu agonjeke. Lakini tunaambiwa mbona Wakristo wengi ni wagonjwa kati yetu? Si tumewambia many are sick, many are weak and many sleep. Ni kwa sababu wamejiletea hukumu juu ya maisha yao. Na hao Wakristo, najua hata kabla Mungu afanye mtu, aachilie mtu, kwa sababu Paulo ametuambia that we may deliver his body to the enemy, that it may be destroyed, that they may be saved. Huyo mtu ili uone Mungu amemchapa hiyo kiboko, amemchasten, ni kwa sababu Roho Mtakatifu amekuwa akijaribu kumuongelesha, wachana na huyu mtu, ama samehe huyu mtu, samehe huyu mtu, anakataa kusikia. Hadi Mungu anasema okay, nimekupatia yeye kwa sasa, lakini Mungu anakuwa na sheria yake. Alisema guza mwili wake, lakini usiguze moyo wake. Hadi ule mtu aweze kujikagua, ajiangalie, ajiulize, na ni kwa nini nimegonjeka? Na Mungu aliahidi ya kwamba that there will be no sick among you. Hata tunaona watoto wa Israeli ya kwamba walipofanya dhambi katika the wilderness of sin, tunaambiwa ya kwamba waliumwa na nyoka. Na wale ambao walikataa kuangalia Mungu waliangamizwa na sumu ya ile nyoka. Bwana Yesu asifiwe. So, is a Christian supposed to get sick? No. But can a Christian get sick and die? Yes. If they do not examine themselves, restore their feeble knees, lest they be dislocated, and they are healed. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitabu cha James. Anauliza, is there anyone sick among you? James chapter 5, I believe ni verse 7. Let me read it. 17. Inasema, where is that? Hiyo ni ya Elijah. Verse 14. Inauliza, is anyone among you sick? Hello? Si anaongelesha Wakristo? Si Yakobo anaongelesha Wakristo? So one, ili mtu aulize hivyo ni kumaanisha in a way Mungu hatarajii tuwe wagonjwa, si ni kweli? Let him call for the elders of the church and let them pray over him, anointing him with oil in the name of the Lord. And the prayer of faith will save the sick, and the Lord will raise him up. And if he has committed sin, he will be forgiven. So inamaanisha kuna magonjwa yanamkujia Mkristo kwa sababu ya zile dhambi amefanya ni? Na maandiko inatuambia dawa ya huyo Mkristo kupona, one, ni either aombewe, lakini mimi ninawaambia hivi, hata akiombewa na apone na akose kuangalia ile dhambi alifanya na akose kurudia na arudie kile alichofanya, kama vile Mungu alimueleza ule mama, alimueleza ule baba, sin no more lest a worse thing happens to what? To you. So hata huyu Mkristo ambaye anamwagiliwa mafuta na aombewe, ni kweli Mungu atamponya. Lakini akikosa kujua makosa yake na ile dhambi anayofanya na airudie tena, ugonjwa na itakuja na itakuja na ghadhabu zaidi. Na Bwana Yesu ametupatia magonjwa matatu ya moyo ambayo yanafanya aweze kutuadhibu. Ya kwanza si tumesema ni bitterness and unforgiveness. Na hiyo wapendwa, acha niwaeleze, that is a very concealed sin. Kwa sababu tunaweza kuwa tu na wewe hapa kanisani, lakini ulitendewa kitu na mtu. Mungu amejaribu kukuambia samehe, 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 umekataa. Na unajua unaweza kuwa unakuja kanisa, unaosha viti na uko na chungu wa moyo ndani yako.
Maisha yako. Hiyo hatutajua. Hiyo ni Mungu tu anaangalia moyo wako, anajua huyu mtu amekataa kusamehe. At least fornication na profanity, hiyo tunaweza ona. Hello? Na wacha niwaeleze, na ninajua labda hii ile kitu ilifanyikia Ananias and Sapphira, they were judged that they may be preserved on the Lord's day. Tunaelewana? Walifanya dhambi. Tumeambiwa there are three judgments: weak, sick and sleep. Walipoletwa mbele za Mungu, wakadanganya Roho Mtakatifu, hukumu yao ikakuja saa hiyo saa hiyo, ili waweze kuhifadhiwa siku ya mwisho. Praise the name of the living God. Ninajua wengine inamaanisha ndio uone hii hukumu imekujia Ananias and Sapphira. Roho Mtakatifu alikuwa amejaribu kuwashughulikia, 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 wakakataa kubadilika. So si ati ni kila mtu mwenye anadanganyana kanisani, hello, anakufanga. Lakini Mungu akiona nimejaribu kukuambia, nimekuambia, nimekuambia, Roho Mtakatifu anajaribu kukusisitizia, na wewe unakausha roho yako zaidi. Anatuambia sasa mtoto wa aina hiyo anamkosoa. Na sasa ni Mungu anadetermine ni njia gani atakukosoa. One, are you going to be weak, sickly and do what? Or sleeping? So sisemi hivyo ati ndio niwaogopeshe. Bwana Yesu asifiwe. But we are trying to see how God corrects. Amen. So nilikuwa nasema nini nikimalizia? Kuna mwingine ambaye Petero alienda akamponya. Alikuwa anaitwa Aeneas. Alikuwa amelala katika kitanda miaka mingi. Hadi Petero akakuja akamwambia, Jesus Christ makes you whole. Ni nini hiyo ilikuwa imefanya huyo ndugu akae kwa hiyo kiti, hiyo kitanda miaka hiyo yote? Because there must be a legal ground. Na nimewaambia hata tukuombee na upone na ukose kutengeneza moyo wako ama urudie ile dhambi, mambo mabaya zaidi yanaweza tendeka. Praise the name of the living God. So what is God calling us, especially this root of bitterness? Mkristo unaona anashindanga akigonjeka, anakuja kwa pastor mara kama 50, ugonjwa haiishi. They should examine themselves. Because tumeambiwa how God brings judgment is weakness, sickness or death. Ajiangalie ni nini hii Mungu ananiambianga. Na Mungu anatuadhibu kulingana na ile kukomaa tumekomaa. For example, Elder Millicent is a grandmother. Kuna makosa sahi unaweza kosoa watoto wako na ghadhabu zaidi haungewakosoa wakiwa na mwaka mmoja. Kwa sababu hiyo wakati unaelewa ni utoto wako nayo. So wewe unaweza adhibiwa kwa kukosa kutoa fungu la 10 na mwingine mdogo aachwe. Kwa sababu wewe unajua unakataa kufanya. Mwingine bado anakomaa. So hata vile Mungu anatuadhibu, Mungu ni Mungu wa haki, anaangalianga ni kwirwo karegai, eh? Ama ni kujua hujui. Na Roho Mtakatifu akijaribu kukusukumililia kukusukumililia na kukusukumililia ukatae. Bwana Yesu asifiwe. Hana kitu ingine, wacha akuchape, anakuchapa na hiyo. He gives your body to the devil, and that individual is constantly tormented by the devil until when they will examine themselves, wajiangalie, wajiulize, kwa nini Mungu ananichapanga hii kiboko kila wakati? Na Roho Mtakatifu atawaambia, nimekuambia ukosoe hii, hujasikia. Bwana Yesu asifiwe. Muangalie mtu kama Musa. Musa alikuwa agongwe kiboko, kiboko kali. Mungu mwenyewe alikuwa auwe watoto wake, kwa sababu Musa hakuwa kama wengine. Wewe ndio umeambiwa watoto wa Israeli they should be circumcised on the 8th day. Mimi ni wewe niliambia.
Wewe ambao unaambia wengine wanafanya lakini wako haujafanya nini? Inasema bibi yake aliharakisha haraka. Mungu na vile anapenda Musa. Ghadhabu ya pili, Musa kugonga jiwe, ndio uone kugonga tu. Unaweza sema hai kugonga, lakini inamaanisha Mungu alikuwa amejaribu kuongeleshea Musa kuhusu hii makasiriko anakuanga nayo, hasikii. Sasa ikafika mahali, na unajua alikufa, ilibidi aambiwe aende kwa mlima fulani alale tu akufe. Na tunaambiwa, tunajuaje alikuwa mtoto wa Mungu? Kwa sababu Mungu alikubali kumwadhibu. Hello? So wapendwa, we should understand God does not make people sick, but at times he gives our body to the enemy. Kama amejaribu kutusisitizia tunyooshe njia zetu, tukakataa. Na anatuambia tusikasirike tunapoadhibiwa na Mungu. Juu ninajua there is this doctrine of no Christian should not be sick ambayo imekuja inafanya Wakristo wafikirie akigonjeka. Mimi December nilikuwa nimegonjeka sana. I had a flesh eating disease. Sasa, you see that's a serious problem. Na nikajiuliza what is going on? Because so ilibidi niende kwa mlima for hiyo 40 days. Sisemi kila mtu aende, because I wanted to know. Ninalipa fungu according to me. Unajua wakati mwingine si ati hatuna makosa, lakini Mungu akiona huoni anakugonga ndio uende uulize ni nini. And I was able to, by the grace of God, identify. Na nimewambia kuna dhambi zingine zinakuwa ndani yako sana, eh? Hata we mwenyewe hujui. Na ndio maana Mungu anasema okay, wacha nikuonyeshe ndio nione kama nitakutenga ndio unisikize. Na nikasuluhisha na hiyo ugonjwa ikaenda, hata sikukunywa dawa. Na sisemi watu wasifanye hivyo. But then it means if Christians should not be sick and a Christian is constantly getting sick, they should take time of prayer and fasting that they may seek the will of God with an open heart. Si kuenda ukiwa umefunga moyo, ile unaambianga Mungu, hapo usiguze, ili Mungu akwambie kosoa hii na hii na hii. Kwa sababu ukikosa, tunaambiwa that your legs will be dislocated and eventually you may find yourself dying prematurely, which is not the will of God. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So wapendwa, I hope mmeelewa, it's not the will of God for us to be sick. But when you find yourself in a current kiboko unashinda ukichapo, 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 and I'm not trying to say it's only sickness, ni venye tu nime-highlight hiyo kwa sababu hiyo ndio imeandikwa in the book of Hebrews, na nimeandika hiyo because imekuwa misinterpreted na watu wanafikiria ukigonjeka kila wakati. Yes, kuna affliction, lakini ukiomba kama vile niliomba hiyo December, and I exercised my faith and I proclaimed the word and I drank medicine na haifanyi kazi, I had to go to God and ask him, okay, what is the problem? So kuna zile demonic afflictions, and I know there is, but I also want to give you a different perspective. Kwa sababu in the book of James tumeambiwa that a person who has sinned can be in bed and paralyzed because of their sins. Yesu pia, because tunaambiwa Israel is the form of the church, tunaambiwa kuna watu waliponya akawaambia do this no more lest a worse thing happens to what? To you. Bwana Yesu asifiwe. Martha, si Martha, anaitwa nani huyu? Huyu sister ya Moses alikuwa anaitwa Miriam. Alipata leprosy. Ni Mungu alikuwa anamchapa kiboko. Hello? Gehazi. Gehazi alichapwa kiboko kwa sababu alienda kufanya jambo ambalo lilikuwa la uongo. Inamaanisha Gehazi alikuwa anapenda, sijui, lakini kulingana na ile kimo cha kukomaa alikuwa amekomaa. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Lakini uzuri Gehazi niliwaambia alienda akajiangalia. Alienda akajiangalia na akarealize alikuwa amefanya makosa. Na niliwaambia it is very probable that the four lepers, kwa sababu it was still in the days of Elisha, one of them was Gehazi.
Na akajua kuna mali imewachwa, wakaenda wakapata mali. Na Gehazi akakumbuka, akaona mara ya mwisho nilichukua fedha na manguo hakukuenda vizuri. I believe he's the one who preached to the other three lepers. Akawaambia, we, wacha turudi. Tuseme tume. Na kwa sababu aliona makosa yake na akakosoa, baadaye tunaambiwa alikuwa anashauri mfalme. Na tunajua mtu ako na ukoma haezi karibia mfalme because leprosy is contagious. So inamaanisha Mungu alikuwa anatuambia aliponywa ukoma kwa sababu aliona makosa yake, Mungu akampatia nafasi akatubu. Lakini sasa shida ni he also sold his birthright kwa sababu he no longer became a prophet. Yeye tu ni stori za Elisha vile alikuwa anasema. Hello? Bwana Yesu asifiwe. So siku ya leo ni vizuri tujiangalie, tujue Bwana zile viboko anachapanga watu, na hata tumeambiwa hiyo metondo yenye Yesu alipigwa nayo inafananishangwa na magonjwa. Si tunaambiwa by stripes you are healed. So inamaanisha na yeye Mungu akikugonga hiyo ni nini unaekelewa? Maybe it's good you understand. So wapendwa, may God help us, especially these hidden sins of the heart. Kama uko na machukizo na mtu, na Mungu pastor anashinda akihubiri sameheana, sameheana. Kazi yako ni kuongea vibaya kuhusu watu wengine. Slander. Do you know kuna watu tu sijui, I don't know what they benefit from just speaking wrong things about people. Mungu atakusamehe ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini kuna mahali itafika akugonge kiboko. Hiyo hata pastor akuwekelee mikono utapona, lakini ukirudia ugonjwa inarudi na inarudi na fujo zaidi. May God have mercy on us. Si ni kweli?